Sasa hii ni kubwa kuliko. Babu Tale ameweza kuweka wazi kwamba Founder TZ tayari amesharekodi nyimbo moja kwa producer wa WCB ambaye ni Ayo Lizer maarufu kama Lizer Classic. Babu Tale ameliweka hilo wazi kabisa kupitia kwenye interview ya The Switch ndani ya Wasafi FM baada ya kukutanishwa na Founder TZ ambaye aliahidi kumsaidia katika kipaji chake huyu dogo Founder ambaye yeye ana kipaji kikubwa sana cha kuimba. Sasa Babu Tale ametoboa siri ambayo watu wengi walikuwa hawafahamu kwamba Founder TZ tayari amesharekodi nyimbo kwa producer Ayo Lizer. Babu Tale amesema kwamba Founder TZ tayari amesharekodi nyimbo kwa Ayo Lizer na ni nyimbo kweli kweli, lakini Babu Tale aliichukua ile nyimbo akampelekea star wa mziki nchini Tanzania ambaye ni Diamond Platnumz, ambaye pia Babu Tale ni manager wa msanii huyo, na kumpelekea Diamond, kisha Diamond akaisikiliza ile nyimbo na kusema kuwa nyimbo iko vizuri, lakini kuna vitu vichache vya kurekebisha. Sasa hii imechukua taswira kubwa sana kwamba tayari Founder TZ ameshafanya nyimbo na inaonekana ni nyimbo kali kwelikweli, na mpaka Diamond mwenyewe ameweza kupelekewa na kuipitia ile nyimbo na kuweza kuikagua na kuitolea comment. Hii inaonyesha ni kwa kiasi gani Founder TZ amepata bahati ya kipekee kwa sababu Diamond Platnumz tayari ameshapitia kazi ambayo ameifanya kwa producer Ayo Lizer. Ni siku chache tu wamekuja Dar, lakini wameshaingia hadi kwa producer Ayo Lizer kuweza kurekodi nyimbo, na yeye Founder TZ aliwahi kunukuliwa kwa kusema kuwa ana nyimbo nyingi sana ambazo ameandika kiasi kwamba anaweza kuingia studio na kutoa nyimbo kila siku. Sasa watu wanazidi kuwa na shauku kubwa kuona ni kwa namna gani hiyo nyimbo inaweza kuchukua attention kubwa kama Babu Tale ambavyo yeye mwenyewe amenukuliwa akisema kuwa ni nyimbo kubwa na ni kali kweli kweli. Sasa hii ni ZTV. Diamond tayari ameshapitia nyimbo ya Founder TZ, lakini tumeweza kukusogezea hii exclusive nzuri kabisa hizi za ndani ambazo tumezipata, lakini cha muhimu kabisa ni kuweza kusubscribe channel yetu, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali.